Dokta, kuna mgonjwa kaja mahututi anahitaji kusaidiwa.
Mleteni chapa haraka sana.
Ah, inaonekana huyu hapa wa kulazwa.
Ni kweli.
Unasikia? Ndio. Mzungusheni kwa hivi.
Ah, pole sana vijana.
Asante.
Asante sana.
Walioleta mgonjwa mmoja wapo namuomba. Huyu mgonjwa alikuwa anaishi na wanyama au binadamu? Maana nimefanya vipimo aisee na magonjwa mengi.
Kama gonjwa gani, aina gani?
Kwanza nimepima nywele zake kwanza na malaria, na kwa ushauri wangu nilikuwa naona tuzitoe hizo nywele kwa sababu zikiingia kwenye macho anakuwa kipofu, hasikii kabisa.
Ni kweli dokta, lakini kama nywele wewe toa.
Alafu kingine kichwa. Kichwa chake kuna wadudu wamevamia, wamekula akili zote. Mgonjwa alipo hana akili, ubongo wote wamekula. Kwa hiyo mimi kama daktari nakushauri ili tuokoe maisha ya mgonjwa inabidi kichwa tukikate. Kamwite na wewe kaka yako aje athibitishe.
Ehe. Haya, ni kweli dokta, ngoja nikamuite.
Nadhani kuna maelezo kakupatia ndugu yako, unatia saini.
Lakini dokta, ukimtoa kichwa si atakufa?
Hapana, hapa mimi ndio daktari, nimefanya kazi miaka 50, niko hapa. Naaminika. Kwa hiyo ondoa shaka. Toa kichwa.
Dokta, atakufa mgonjwa.
Naam. Hawezi kufa, tunamwekea cha mbuzi. Sawa eh?
Ndio. Haya. Hebu ngoja dokta.
Vipi?
Yaani unaonaje?
Eh.
Kwanza upande mmoja tukate kwako, tumwekee mgonjwa.
Ah, yaani amesha nianze mimi.
Eh.
Ah, sawa. Hebu kwanza daktari. Wait kwanza haya. Ah, we.
Nini dokta?
Haiwezekani. Kama ndio hivyo, mmekataa mgonjwa wenu, nimkata kichwa, bebeni mgonjwa wenu, rudi nyumbani.